Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nataka niongelee kitu kidogo ambacho ni cha muhimu sana. Inaitwa tengeneza maisha yako. Hebu sema tengeneza maisha yako.
Tengeneza maisha yako.
Mabano, weka utaratibu.
Taratibu.
Mwambie jirani yako weka utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaongelea kutengeneza maisha yako kwa kuweka utaratibu. Na nataka tuanze kusoma katika ile neno la Mungu, kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 mstari ule wa 40. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 mstari ule wa 40. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 14 na mstari ule wa 40. Neno la Mungu linasema,
Lakini mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
naomba tusome wote kwa pamoja, wote wenye Biblia. Biblia inasema, lakini mambo yote,
Lakini mambo yote na yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema mambo yote yatendeke kwa uzuri na kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Uzuri na utaratibu.
Kwa utaratibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Utaratibu ni kitu kidogo, lakini ni cha muhimu sana kwa watu wa Mungu. Ni muhimu sana kwa watu wa Mungu. Na sio tu kwa watu wa Mungu, lakini Mungu anazingatia sana utaratibu. Kiingereza inaitwa order. Hebu sema order.
Order.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mungu ni Mungu wa utaratibu. Hafanyi mambo tu kwa sababu yeye ni Mungu. Na kuna watu kwa sababu maisha ni ya kwao, pesa ni za kwao, nguvu ni za kwao, muda ni wa kwao, anajikuta anafanya tu pasipo utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anajikuta anaenenda tu kwa sababu anajisikia kuenenda vile. Kwa sababu leo najisikia kufanya hivi, ninafanya hivi nilivyofanya. Lakini hakuna utaratibu. Tunapoongelea utaratibu ni mpangilio. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mpangilio wa utendaji wa mambo ambao huwa unapangiliwa au unaandaliwa kabla ya wakati. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ni Mungu wa utaratibu.
Haleluya.
Na ukisoma neno la Mungu utagundua ya kwamba anafata utaratibu kuliko namna yoyote. Biblia inasema katika kitabu cha Wakorinto, Mungu sio Mungu wa machafuko. Neno machafuko manake kukosa utaratibu, manake ni disorder, manake ni confusion. Mungu ni Mungu wa amani, ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu ambaye anazingatia namna fulani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikupe tu mfano. Unaelewa Mungu alipotaka kuwatoa wana wa Israeli katika ile nchi ya Misri, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, fanya nini? Nenda kwa nani? Kwa nani? Kwa Farao. Sikiza, ni Mungu. Alafu anamwambia nenda kwa Farao. Nenda kamwambie uwape watu wangu nini? Ruhusa. Ingekuwa wewe ni Mungu, ungesema Musa, nenda kaambia wana Israeli leo ndo tunaondoka, hakuna wa kutuzuia, hakuna wa kufanyaje. Lakini Mungu anaelewa mfumo wa utaratibu wa utendaji. Ndio maana anasema mamlaka yote yatoka kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo hakutaka Musa aende kinyume na utaratibu ambao yeye mwenyewe anautambua. Kwa akamwambia nenda kamwambie Farao. Na sikiliza, hawakutoka mpaka Farao alipofanyeje? Umesikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Hawakutoka ile nchi mpaka Farao aliporuhusu. Maana yake ilikuwa ni kazi ya Mungu kumshawishi Farao aruhusu watu, la sivyo wangebaki, kwa sababu Mungu asingeenda kinyume na utaratibu kulazimisha tu watoke bila ruhusa. Kuna mtu ananisikiliza vizuri hapa? Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema Mungu ni Mungu wa utaratibu.
Mungu ni Mungu wa utaratibu.
Kwa hiyo hafanyi tu mambo kwa sababu ni Mungu, lakini anapotaka kufanya jambo anaangalia mpangilio gani ameuweka Katika kufanya yale mambo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unanisikia vizuri? Hafanyi tu mambo. Sasa Mungu kama anaweza mambo yote, si afanye tu jambo fulani. Lakini kuna mtiririko na mpangilio mzuri wa uundaji ambao ameuweka, na yeye mwenyewe ndio wa kwanza kuheshimu utaratibu alioweka katika kufanya mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, tunafahamu katika zama hizi hakuna namna yoyote ambayo mtu anaweza akapata mwitikio wa Mungu isipokuwa kwa jina la Yesu. Unaelewa hicho kitu? Bwana Yesu asifiwe. Manake hata ukiwa katika hali gani ukaita Mungu nisaidie, lakini kama hujatumia jina la Yesu, hakuna mbingu ambazo zinasikia. Biblia inasema hakuna wokovu katika mwingine awaye yeyote. Anasema maana hapana jina walilopewa wanadamu duniani litupasalo sisi kufanyaje? Kuokolewa kwalo. Kwa ukiita jina la Jehova ni la kwake, lakini sio kwamba anaitika kwa jina hilo. Unanisikia? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ameweka utaratibu wa kumwomba. Anasema Mungu si anaona napitia shida, kwa nini hafanyi? Si ananipenda? Lakini kuna namna lazima watu waombe ili yeye afanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu wanaishia wakati kusema yani Mungu ameniacha, hajakuacha. Yuko hapo hapo anakutazama. Lakini anasubiria. Bwana Yesu asifiwe. Anasubiria uonyeshe mwitikio fulani. Anasubiria uonyeshe namna fulani kulingana na mpangilio alioweka. Nikupe mfano. Mungu alitaka kumtumia kijana anayeitwa Samuel. Ukitoka katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Alitaka kumtumia mtu anaitwa Samuel. Lakini Samuel hajajifunza namna za Mungu. Hajajifunza taratibu za Mungu. Kwa siku moja Samuel amelala hekaluni akasikia sauti inamwita Samuel. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Samuel akatoka mbio akadhani ni nani anamwita?
Hallelujah. Ni Eli.
Eli. Akakimbia kwa Eli ambaye ni baba yake. Akamwambia, baba umeniita? Akasema hapana, rudi ukalale, sijakuita. Aliporudi tena kulala, Mungu akaita tena Samueli. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Samuel akatoka tena mbio, akaenda kwa Eli. Baba umeniita tena. Huyu Mungu huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Samuel akamwambia hapana, sijakuita, rudi kalale. Akaenda hivyo tena mara ya ngapi? Ya tatu. Hebu fikiria, kwa nini Mungu akumwambia Samuel usiende, ni mimi nakuita? Kwa sababu haikuwa kazi ya Mungu kumfundisha Samuel kuitikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa walipofika kwa Eli ambaye Mungu amemweka Samuel chini ya Eli ajifunze.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Eli akamwambia, saa hizi ukisikia sauti sema niko hapa mtumishi wako, nafanyaje?
Hallelujah.
Nasikia. Na kweli aliposema hivyo tu, Mungu alipoita Samuel, Samuel akasema, sasa saa hizi ndio Mungu anasema niko hapa mtumishi wako, nena nami nasikia. Mungu akaanza kusema. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema Mungu ni Mungu wa utaratibu.
Hallelujah. Mungu ni Mungu wa utaratibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Angeweza, yani ingekuwa mtu mwingine angefanya kwa namna nyingine, lakini haikuwa juu yake yeye kumfundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Namna ya kuenenda Samuel ilikuwa ni juu ya Eli. Kwa hiyo alimweka juu chini ya Eli. Alitarajia Eli awe amemfundisha. Unanisikia mtu wa Mungu?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu ni Mungu wa nini?
Wa utaratibu.
Wa utaratibu. Sema Mungu ni Mungu wa utaratibu.
Mungu ni Mungu wa utaratibu.
Kwa hiyo nimewambia hata kuokoa haokoi kwa namna nyingine. Hakuna wokovu isipokuwa kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ikuingie ndani yako na uelewe. Ameweka utaratibu wa kila kitu, namna ya kumsifu, namna ya kumwitikia. Mungu anasema mimi ni Alfa na nini? Na Omega.
Omega.
Unaelewa ya kwamba Mungu hajihusishi na jambo ambalo hajaanza. Kwa sababu ni Alfa, anamaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nikupe mfano huu. Biblia inasema Mungu alimwahidi Ibrahim ya kwamba atampatia nini? Mtoto kupitia kwa nani? Sara.
Na alimwahidi akiwa na miaka 75 Ibrahim. Kwa miaka kama 20 imepita, Ibrahim hajapata nini?
Mtoto.
Mtoto. Miaka mingapi?
20.
Usifikirie alimwahidi leo mwakani ikawa imetokea. Miaka kama 20 imepita, kwa sababu Ibrahim anakaribia kwa miaka 100 ndio alimpata Isaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katikati hapo Sara akapoteza imani.
Hallelujah.
Na kwa sababu hakuambiwa Sara, aliambiwa nani?
Ibrahim.
Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo Sara akamwambia Ibrahim, inawezekana Mungu alikuwa anakusudia wewe kwa watu wengine. Kwa hiyo mchukue huyu Hajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Uingie kwake akupatie uzao. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini Abraham alisikia sauti ya Mungu. Mungu alimwambia kwa Sara mkeo, si ndio? Nitakupatia uzao. Lakini hakushikilia sauti ya Mungu, akaingia kwa Hajiri. Tunafahamu akazaliwa nani? Ishmaeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kukatokea malumbano, ikatokea hali ya sintofahamu baada ya Isaka kuzaliwa, sasa mtoto wa ahadi kuzaliwa. Na Biblia inatuambia ya kwamba kwa sababu ya jeuli zile, Sara akawa amekusudia ya kwamba Ishmaeli na mama yake waondoke katika makazi ya Ibrahim. Na Ibrahim kwa sababu anampenda Ishmaeli, ni mwanaye. Unanisikiliza vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Akawa na uzito, akamfuata Mungu. Bwana, huyu Sara anataka nimfukuze damu yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alimjibu kwa hekima, kwa sababu Ibrahim ni rafiki yake.
Hallelujah.
Alimwambia Ibrahim, msikilize Sara mkeo, kwa sababu kama ulimsikiliza mwanzo alipokuambia ingia kwa Hajiri, endelea tu na mtiririko huo huo, mimi simo. Yaani ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake nenda namna hiyo hiyo ulioenda wewe, nyosha papua huko huko, utajua mbele kwa mbele. Mungu ni Mungu wa nini?
Wa utaratibu.
Wa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nakwambia Mungu hamalizi jambo ambalo hajajianza.
Hallelujah.
Kwa anatufundisha utaratibu. Na tunapoongelea utaratibu au kufanya kwa utaratibu, mtu anaweza asielewe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Na nimekwambia kama Mkristo ni muhimu sana ukawa na utaratibu. Ni muhimu sana maisha yako ukayatengeneza katika utaratibu maalum. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu havumilii kukosa utaratibu. Nataka tusome ile andiko Tito 1 mstari ule wa 4 mpaka wa 5. Tito sura ile ya kwanza mstari ule wa 4 mpaka ule wa 5. Tito sura ile ya kwanza mstari ule wa 4 mpaka wa 5. Tito 1 mstari ule wa 4 mpaka ule wa 5. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hii, Tito 1 mstari ule wa 4 mpaka 5. Tunasoma wote kwa pamoja. Biblia inasema kwa sababu hii,
Kwa mstari wa 4. Kwa Tito mwanangu hasa katika imani tuishirikio, neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu.
kwa sababu hii,
Kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Umesikia hapo? Mtumishi wa Mungu Paulo anamwambia, kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka. Hebu sema uyatengeneze yaliyopunguka.
Uyatengeneze yaliyopunguka.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema na kuweka wazee katika kila mji kama nilivyokuamuru.
Sikiliza, hata kanisa la Mungu kuna namna ambayo Mungu anataka kanisa lake liende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila kitu kinachohusiana na Mungu lazima kiende kama vile ambavyo Mungu anataka. So tunapoongelea utaratibu, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema tunapoongelea utaratibu, maana tunafatisha neno linavyosema.
Tunapoongelea utaratibu,
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweka vitu vya kwanza kuwa kwanza. Sema kuweka vitu vya kwanza kwanza.
kuweka vitu vya kwanza kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni kuweka vitu vya kwanza kwanza. Kuweka kipaumbele vile neno linavyosema. Mungu anasema nini kuhusu hiki? Ana wazo gani kuhusu hiki? Kwa ninayatengeneza maisha yangu, ninayatengeneza mambo yangu, ninatengeneza ratiba zangu kwa utaratibu, lakini huo ambao nimepata kutoka kwa neno la Mungu. Si kila mtu anataka hapa atembee na Mungu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Vile tunaimbaga wimbo ule, Bwana u wapi sehemu yangu, si ndio? Rafiki yangu wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Muone Mungu alimuita Ibrahim rafiki. Lakini kuna maeneo ambayo Ibrahim hakutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na maeneo hayo ni kwa sababu gani? Hakufuata utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa lazima uwepo utaratibu. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Nataka tuangalie mstari huu tena. Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ile ya 3 mstari ule wa 6. Wathesalonike wa pili sura ile ya 3 mstari ule wa 6. Wathesalonike wa pili sura ile ya 3 mstari ule wa 6. Neno la Mungu linasema ndugu,
Ndugu, twawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo, jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mliyopokea kwetu.
mstari wa 7, mwajua.
Mwajua wenyewe jinsi iwapasavyo kutufuata, kwa sababu hatukuenda bila utaratibu kwenu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nasikia Paulo analifundisha kanisa la Thesalonike. Anasema ninawaagiza, tena sio tu kwa maneno yake. Anasema ninawaagiza katika jina la nani? La Bwana Yesu Kristo. Na mimi leo ninawaagiza katika jina la Bwana Yesu Kristo. Anasema jitengeni. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema jitengeni nafsi zenu na kila ndugu aendaye bila utaratibu. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Neno la Mungu hilo. Anasema jitengeni nafsi zenu na kila ndugu na kila mtu aendaye bila nini?
Utaratibu.
Utaratibu. Bila kufuata utaratibu, wala si kwa kufuata mapokeo mlioyapokea kwetu. Kwa katika kanisa hili kulikuwa kuna namna fulani, kulikuwa kuna utaratibu fulani, mpangilio fulani ambao umewekwa. Na mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa mfano. Ndio maana anasema mwajua wenyewe namna ambavyo sisi tulikuwa tunaenenda kwenu, hatukuenenda nje ya utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema pamoja wao walikuwa watumishi wa Mungu, lakini ndio walikuwa wa kwanza kufata utaratibu uliowekwa. Kwa anasema jitengeni na mtu yeyote yule asiyeenda pasipo na nini? Utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Okay. Kwa nimekuelezea Mungu ni Mungu wa utaratibu. Namna anavyofanya ni kulingana na maelekezo aliyotupa katika neno lake. Yeye mwenyewe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Anasimamiwa na neno lake. Hafanyi nje ya neno lake. Neno lake ndio linamuongoza namna ya kutenda. Sisi je? Kuna wengine hawajanielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yaani Mungu yeye mwenyewe hawezi kufanya nje ya neno lake. Hatendi nje ya neno lake. Maana hata kuwa Mungu tena. Kwa sababu neno lake ni yeye mwenyewe. Ni Mungu asiyeweza kusema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa amefungwa, amebanwa katika neno lake. Na neno lake ndio utaratibu, ndio maelekezo ya kufanya mambo, ndio mpangilio wa mambo yanayofanyika. Huyo ni nani? Mungu. Sisi je? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake tunapaswa kuwa zaidi. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapaswa kujitoa zaidi na zaidi katika jambo hili. Na tukimwangalia hata Yesu Kristo, Biblia inasema katika Injili zile, Biblia inasema Yesu Kristo akaenda, sikiliza kwa mfano tu utaratibu wa kwanza, utaratibu wa ibada. Yesu Kristo akaenda hekaluni kama ilivyokuwa nini? Desturi yake. Maana ulikuwa ni utaratibu amejiwekea. Muda wa ibada natakiwa niwe ibadani. Utaratibu wake. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni ya kwake yeye binafsi, na watu wakaiona ya kwamba huyu muda huu mpati, ni desturi yake kuwepo wapi? Unajua wazazi wake walimtafuta tokea akiwa mdogo, miaka 12. Wazazi wamemtafuta siku tatu, mtoto amepotea. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Wanamkuta yeye anawajibu kirahisi, anawaambia kwani ni jambo gani? Hamkujua ya kwamba imenipasa kuwepo nyumbani mwa baba yangu? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni jambo ambalo alikuwa nalo, ni jambo ambalo alilitengeneza katika maisha yake. Maisha yako yana utaratibu gani? Au kila ukiamka inategemea siku umeamkaje. Kama umeamkia kushoto, utaelekea tu upande wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama umeamka na vyovyote vile ulivyoamka, ndo huko huko unakoelekea. Sema nakataa kuwa mtu. Sema nakataa kuwa mtu nisiye na utaratibu.
Nakataa kuwa mtu nisiye na utaratibu.
Oh, sema vizuri tena. Sema nakataa kuwa mtu nisiye na utaratibu.
Nakataa kuwa mtu nisiye na utaratibu.
Unaelewa? Yesu alikuwa na utaratibu wa kuomba na ratiba yake ilikuwa fixed. Amefanya miujiza, watu wamekula mikate, wameshiba, wanapiga kelele, wanapiga story. Muda wa kuomba umefika. Biblia inasema akawalazimisha wanafunzi wake kuingia wapi? Chomboni. Bwana Yesu asifiwe. Ili yeye afanyeje?
Hallelujah. Aende kuomba.
Aende kuomba. Sikiza, Biblia inasema Yesu Kristo ni kielelezo. Sema ni kielelezo.
Ni kielelezo.
Ni mfano wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna ambavyo alikuwa serious kufuata ratiba yake, kufuata mpangilio ambao ameweka, ndivyo ambavyo na sisi tunapaswa hivyo.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Sema ninapaswa kuwa kama yeye.
Ninapaswa kuwa kama yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Sio kuna mtu ananisikiliza vizuri hapa? Na mpaka ikaeleweka ya kwamba mchana anafundisha, usiku anaomba. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Unajisikiaje ukisikia hivi kitu? Unajisikiaje? Mimi kila wakati namtafakari Bwana na bado sijapata majibu. Ni mtu wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mtu wa namna gani? Alikuwa ni mtu wa namna gani? Haleluya, haleluya. Na Paulo hakutembea na Yesu Kristo, lakini anatufundisha ya kwamba tuenende kwa utaratibu, tufanye vitu kwa utaratibu.
Tufanye vitu kwa mpangilio. Kupangilia maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Weka vipaumbele kwako na uvisimamie. Bwana Yesu asifiwe. Soma neno la Mungu, pokea ufahamu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Alafu uweke vipaumbele kwako. Nilikuwa nasoma habari ya mtu mmoja anaitwa Hezekia asubuhi ya leo. Biblia inasema neno la Mungu likamjia Isaya, nenda kamwambie Hezekia ya kwamba anatakiwa nini? Afe. Anamwambia nenda kamwambie tengeneza mambo yako kwa sababu utafanyaje? Utakufa. Kuna namna Hezekia hakuweka vitu fulani. Kwa hiyo neno la Mungu likamjia. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Isaya akafika akamwambia tengeneza mambo yako. Na neno tengeneza mambo yako maana yake put things in order, weka vitu katika utaratibu kwa sababu utakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Biblia inasema Hezekia akageuka akaanza kuomba. Ukisoma yale maombi utaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wengi wanasoma katika kile kitabu cha Wafalme, lakini kasome katika kile kitabu cha Isaya sura 38 utaona yale maombi yalijaa content, yalijaa vitu ambayo yanaonyesha ya kwamba huyu sasa alikuwa anayanyosha maisha yake kwa utaratibu. Kwa kuna vitu aliongea pale. Alisema Bwana, wafu hawawezi wakakusifu. Bwana Yesu asifiwe. Ila mimi niliye hai ndiye nitakayekusifu. Biblia inasema Mungu akamwambia Isaya, rudi, nenda akamwambia huyu jamaa anaongezewa miaka mingapi? 15. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Hallelujah.
Maana yake aliweka vitu sawa. Katika kuomba wake tu akaanza kumshukuru Mungu na kumsifu Mungu na kumwambia nikifa mimi nani atakayekusifu? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Asubuhi ya leo natafakari, mwili umechoka kwa shughuli za wiki, alafu na huduma. Lakini ndani yangu nasema nisipokuwepo nyumbani mwa Bwana, nani atakuwepo kwa ajili yangu? Nani atakuwepo kwa ajili yangu? Kama mimi sipo, nafasi yangu ile nani atakuwepo? Na sikuangalia uchungaji, yani naangalia tu ile ibada yangu kwa Bwana. Nani atamwimbia Bwana kwa ajili yangu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema mimi ni mtu wa utaratibu. Ninajifunza kupangilia mambo yangu kwa vipaumbele vya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupangilia maisha yako, soma neno la Mungu. Jifunze kwa Bwana Yesu aliye kielelezo chetu. Pangilia maisha yako kiasi kwamba Mungu akiangalia anaona huyu mtu naweza nikafanya naye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu naweza nikatembea naye.
Hallelujah.
Huyu mtu naweza nikawa pamoja na yeye, kwa sababu maisha yake ameyaweka katika namna ambayo inaruhusu, ina facilitate mimi kudhihirika katika maisha yake. Unajua Yesu anataka kufanya muujiza. Watu wana njaa, watu zaidi ya 5,000 wanaume. Lakini cha kwanza anawaambia wapangeni watu makundi ya watu 12 12, kwa sababu wasipokuwa katika mpangilio mzuri muujiza hauwezi kutokea. Kwa bado mikate haijabarikiwa, anawaambia watu, jamani, kaeni hapa mkao, tena mkae mkao ule wa kula miguu mwikunje hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya. Ingekuwepo kizazi hiki wangeanza kuleta upinzani. Mbona mnatuambia tukae hapa, mnatupotezea muda? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Njaa zinatuma, kwa nini mnatuweka hapa? Lakini inawezekana watu walipata ufahamu wakakaa, na walipotulia muujiza ukatokea. Sema Mungu ni Mungu wa utaratibu.
Mungu ni Mungu wa utaratibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sema tena Mungu ni Mungu wa utaratibu.
Mungu ni Mungu wa utaratibu.
Kwa hiyo ninapaswa nijifunze namna zake na nizipangilie katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Namna ya kuomba, namna ya kukuja mbele zake, namna ya kuwepo ibadani, namna ya kutoa, namna ya kumtolea Mungu, namna ya kujitoa mwenyewe katika utumishi katika nyumba ya Mungu. Ni Mungu wa utaratibu. Lazima na mimi nijiweke katika namna, na hiyo namna ni isimamie, kwa sababu kupanga ni kitu kimoja. Wewe mwenyewe unaelewa una mipango mingi sana. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza kupanga yani kesho hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kama hujakusudia kwa roho yako kusimamia ulichokipanga, utashangaa jamani, muda umeenda. Wewe mwenyewe unashangaa yale ambayo ulitaka kuyafanya hujafanya.
Kwa kupanga na kusimamia. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ndio utaratibu upo. Kupanga na kusimamia. Sema kupanga na kusimamia.
Kupanga na kusimamia.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Anasema mambo yote yatendeke kwa uzuri na nini?
Kwa utaratibu.
Mwambie jirani yako mambo yote.
Mambo yote.
Sio machache. Usiseme mambo yangu ya maana mimi nafanya tu kwa uzuri na utaratibu. Hata muda wako wa kulala upangilie vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Miaka kadhaa iliyopita nilikuwa napata muda mwingi sana wa kukaa na Bwana. Kwa hiyo nikawa namna mwili unachoka kiasi kwamba unaweza ukahisi umeumwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh, Roho Mtakatifu akaniambia lala. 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 Lala masaa 10 bado lala. Pumzika. Kwa sababu mwili nao unatakiwa uende kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuambia pangilia vizuri muda wako.
Hallelujah.
Pangilia vizuri maisha yako. Pangilia muda wa kulala, pangilia muda wa kuomba, pangilia muda wa kusoma neno, muda wa kuwepo kanisani, muda wa kazi. Pangilia, weka kwa nini?
Kwa utaratibu.
Kwa utaratibu. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Mungu ni Mungu wa nini?
Wa utaratibu.
Wa utaratibu. Kwa hata tunavyomtumikia Mungu, hatumtumikii vile tunavyotaka. Kuna utaratibu ameweka Mungu wa kumtumikia Mungu. Kuna utaratibu ameweka wa kutoka na kuingia mbele zake. Na ukifanya nje hapo, hata kama unafanya kwa uzuri vipi, haina maana mbele za Mungu. Inawezekana watu wakafurahia, lakini kama haijaendana na ule mlolongo ambao Mungu ameutoa, ni sifuri. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Hallelujah.
Na ndio maana ni muhimu sana hata maisha yako. Unaweza ukafanya maisha yako, unasema unatafuta maisha, ukayatafuta maisha, lakini kama Mungu hajahusika ndio unayapoteza. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio unayafanyaje?
Unayapoteza.
Unayapoteza. Biblia inasema mtu Mungu asipoijenga nyumba, yeye aijengaye afanye.
Ajenga bure.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Zaburi 127 mstari ule wa kwanza. Zaburi 127. Zaburi ya 127 mstari ule wa kwanza. Zaburi 127 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema,
Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Maana yake ujanja ni kufanya na Bwana, si ndio? Anasema Bwana asipoijenga nyumba, yeye ajengaye afanya nini? Kazi bure. Ndio maana Suleiman akasema ni ubatili mtupu maisha haya. Anasema Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimwambia ujanja ni kufanya na Mungu. Na kufanya na Mungu ni kwa namna gani? Ni kwa utaratibu. Sema ni kwa utaratibu. Simama kwa miguu yako. Thank you, Holy Spirit. Glory. Thank you, Jesus. Nataka umshukuru Mungu kwa neno lake na maeneo ambao amesema na wewe, ili upangilie mambo yako sawa, uweke dira yako sawa. Lana masune maya rara ya babusia.
Omba, omba, omba. Hakuna anaweza kaomba kwa nafasi yako, ni wewe tu. Legrasika teke baharosika shateke bahasono. Wewe nikwambie neno ambalo Bwana anasema. Kuna kitu kinaitwa malezi. Sema malezi.
Malezi.
Unajua ili Mungu aje adhihirike katika maisha ya mtu kwa 100%, kuna namna fulani lazima amlee. Na Bwana alikuwa ananionyesha hapa, hata katika falme za dunia hii, mtoto ambaye anatarajiwa kuwa mfalme analelewa kiufalme, analelewa namna ya tofauti, anaongea tofauti, anawaza tofauti, anafanya mambo kwa namna ya tofauti. Ukiongea naye unajua huyu ni wa kifalme kwa sababu ya malezi aliyolelewa. Na neno la Mungu linatulea sisi, linatuleta katika kile ambacho Mungu alikusudia. Usibadilishane na neno la Mungu na vitu vyovyote vile. Usiruhusu uzoefu wa watu ukaondoa uzito wako kwa neno la Mungu. Kwa sababu ili Mungu atembee na wewe kwa kiwango hicho, lazima awe amekulea kwa namna hiyo, na anatulea kwa neno lake, kwa utaratibu wake. Na kadri ambavyo tunatembea katika kusudi lake, tunaelekea utukufu hadi utukufu, nguvu hata nguvu, imani hata imani, ushindi hata ushindi. Na huyo ndio Mungu wetu.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Glory.
Sema Bwana amenikusudia mambo mema.
Bwana amenikusudia mambo mema.
Na hii ni wiki ya utaratibu. Haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory.
Haleluya. Biblia inasema angalieni sana jinsi mnavyoenenda. Nataka wiki hii utumie kutengeneza mambo yako.
Hallelujah.
Kuweka vipaumbele vyako, kupangilia vitu vyako, kwa sababu ipo neema hiyo.
Hallelujah.
Na Roho wa Mungu atakuwa anakuonyesha maeneo yote ambayo unatakiwa uwekeze zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu?
Hallelujah.
Na wakati najiandaa usiku, Bwana alikuwa ananiambia kuhusu pia habari za watu fulani. Kwa kuna watu nitaongea nao kuhusu kupangilia vizuri mambo yao. Lakini naamini kwa sababu hili neno limetoka kwa Bwana, Roho wa Mungu atakufundisha. Sema Roho wa Mungu wiki hii ananiongoza katika kupangilia kwa utaratibu.
Roho wa Mungu wiki hii ananiongoza katika kupangilia kwa utaratibu.
Ananiongoza kuyaweka sawa mambo ya maisha yangu katika jina la Yesu.
Ananiongoza kuyaweka sawa mambo ya maisha Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.